Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Wakwetu TV.
Upatikanaji wa eneo rasmi kwa ajili ya mazishi upo katika hatua za mwisho kata ya Kibaoni, kijiji cha Lungongole. Eneo hilo litakuwa ni mwiba ule ambao wa watu kuzika katika maeneo yasiyokuwa rasmi, watu kuzika majumbani ama watu kuyatelekeza makaburi ambayo wanazikia. Maeneo hayo yatakuwa na sifa maalum. Kwanza, eneo litakuwa litatengenezwa uzio, maana itakuwa ni standard burial site, lakini pia kutakuwa na kibanda cha mlinzi, lakini pia kutakuwa na eneo la makaburi. Yani watu watakapokuwa wanakwenda kufanya shughuli za mazishi watapata pia eneo la kuweza kujisaidia. Kwa hiyo mara baada ya eneo hilo sasa kuanza kufanya kazi, ule mwiba wa kupiga marufuku ndani ya mji watu kuzika katika eneo lolote utakuwa tayari umeanza kufanya kazi. Kwa hiyo katika kipindi cha mwezi mmoja kuanzia hivi sasa kutakuwa na eneo maalum la mazishi, na maeneo haya yatakuwa katika tarafa zote tatu. Sasa hivi tumeanza na tarafa ya Ifakara ambao ni kata ya Kibaoni, lakini vile vile eneo maalum litapatikana Mwaya ambao ni makao makuu tuseme ya tarafa ya Mang'ula, lakini pia kule Mkamba Kidatu kutakuwa pia na eneo maalum la serikali kwa ajili ya kuweza kufanya mazishi. Kwa nini katika tarafa zote tatu? Ni kwa sababu halmashauri yetu ni kubwa. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu sana watu kuweza kutoka Kanyenja huko, watu kuweza kutoka Msula Station kuja kuzika tarafa ya Ifakara. Kwa hiyo tutasogeza huduma hii katika tarafa zote tatu, at least kumpunguzia mwananchi ugumu wa kuweza kusogea katika tarafa ya Ifakara. Naam.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Wakwetu TV.